Maswali bwana, mimi itabidi niaulize tu, au vipi ndugu zangu, si ndio? Kuna kakangu mmoja hivi naye alifungua lebo, ile lebo ikawa inafanya vizuri, akaingia kwenye mahusiano, ikatajwa kwamba yale mahusiano yalikuwa sehemu ya sababu ya lebo kutokukaa sawa, kwa sababu alikuwa haelewani na wasanii na nini. Mahusiano ya Marioo hayana effect kabisa kwenye biashara mnayoifanya?
Yeah, hayana effect yoyote. Kwa sababu mahusiano yake ni mahusiano yake na biashara.
Unakuta bwana Paula kuna muda akibadilika tu anaweza akasema afu huyu mtoeni bwana. Marioo akashindwa kuvumilia akakutimua.
Ndio maana kuna mikataba, tulisaini mikataba, kwa hiyo hawezi kutoka kwenye mfumo wa mikataba. Mkisha saini mikataba hamwezi kuingiza vitu ambavyo havihusiani na biashara. Kwa vitu ambavyo vinahusiana na biashara ni biashara, na vitu ambavyo havihusiani na biashara viko kimpango wake.
So far upande wa familia yake hiyo ina support kiasi gani? Namwongelea Kajala ambaye ni mkwe wake na Paula ambaye ndo mwanamke wake. Support yao pia kwenye biashara ya Marioo ambayo ndo wewe iko vipi kwa jinsi ambavyo unaitazama?
Support yao ni kubwa, wana mchango mkubwa sana kwa sababu ni watu pia ukiachana na kusema wananisapoti kimuziki, lakini kihali tu ya kawaida ni watu ambao wananijali kwa namna moja au namna nyingine. Ya, ni watu ambao wananifanyia hadi surprise za birthday yangu. Kwa ni watu ambao wana upendo, wanaonyeshaga upendo kabla ya kufanya vitu ambavyo watu wengine labda wanataka kuviona, lakini wao ni watu wa upendo, wanajali sana yani. Ukiachana na mambo ya biashara.
Mtu kama Kajala yupo kwenye hii industry kwa miaka mingi sana. Mostly ushauri wake kwako ni nini?
Ushauri wake kwangu ni kutokukata tamaa, nizidi kumuomba Mungu. Hata majuzi kati ananiambia, mwanangu, fanya kazi kwa bidii, heshimu watu, muombe Mungu kwa sababu hatuna kitu kingine cha kusema kinaweza kutusaidia kufika sehemu ambayo tunataka kwa zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kufanya kazi nzuri. Yeah.